Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli ninawapenda sana. Hebu naomba tupunge mkono namna hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba Askofu, naomba nichukue fursa hii nimshukuru Mungu na nikushukuru wewe baba yangu ambaye hakika umenilea kwa namna ya ajabu, lakini pia umeendelea kuniombea toka siku nimeondoka hapa nikaenda Morogoro. Na kule Morogoro kwa kweli tumeyaona matunda ya Mungu. Na acha niseme kanisa la Morogoro limewasalimia sana. Nilipata fursa ya kuwaaga siku ya Jumatano wakati tunamaliza ibada. Nikawaambia mimi nakwenda kwa baba yangu kumsalimia na ndugu zangu. Nikawaambia nini? Wakasema, Baba Askofu, kwanza wameniambia nikusalimie, lakini pia wanakusubiri sana Morogoro.
Amina. Asante sana.
Asante sana, asante sana kwa kutuwazia mema. Nikiwa kule kuna wana wa Mungu, ndugu zangu, marafiki zangu ambao mko hapa, mlikuwa mnanipigia simu, wengine walituma fedha. Baba Askofu, kuna mtu yuko mahali hapa hapa kanisani alituma shilingi 350,000.
Oh.
Akaniambia, mtumishi wa Mungu, naomba tu hiyo pesa ikusaidie kununua viti.
Oh.
Akasema mimi yeye atanunua viti 20, na kweli tukanunua viti 20 kwa uaminifu. Ninaamini siku ukipata neema ya kuja Morogoro tutakuonyesha vile viti ulivyovinunua.
Amina.
Lakini sio hivyo tu, wengine wengi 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 wengi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yako, kwa maombi yako, kwa kutuwazia mema. Ile kazi inaendelea kwenda na tunamtukuza Yesu. Amen.
Amina.
Mbarikiwe sana sana sana.
Amina.
Asante baba.
Mama tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda. Namshukuru Mungu kwa kipindi chote ambacho mume wangu hakuwepo. Kwa kweli Mungu ametutunza sana. Tunamshukuru Mungu. Baba nakushukuru. Mchungaji nakushukuru, mliniombea na Mungu akaitunza familia yetu.
Amen.
Nawapenda sana.
Asante, naomba wape kiti wakae hapa na mke wake. Na wakati huu ufungue kitabu cha Wagalatia sura ya 2. Naomba ufungue Wagalatia sura ya 2. Tutasoma ule mstari wa 7 mpaka wa 10. Nitaeleza mambo machache kwa sababu hawa ni watumishi ambao Mungu tayari amewatenga. Kwa hiyo nataka tufanye mambo haya kwa utukufu wa Mungu na kwa kibali cha Mungu. Wagalatia sura ya 2 mstari ule wa 7 mpaka ule wa 10, Biblia inaandika maneno haya, inasema hivi: bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, kama vile Petro ya waliotahiriwa, maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Tena walipokwisha kuijua neema ya Mungu niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa ya kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara, Ila neno moja tu walitutakia tuwakumbuke maskini, nami neno lilo hilo nilikuwa na bidii kulifanya. Sema amina. Tunapotaka kumwaga ndugu yetu mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Maeda kwenda mahali Mungu alimuitia, kwanza kama ilivyokuwa kwa Mtume Paulo, naye alitengwa kama ambavyo tunaona huyu anatengwa, na akaenda, na hatimaye baadaye alirudi kama ambavyo namuona mwinjilisti amerudi, yuko hapa leo. Na aliporudi Yerusalemu akawaeleza mitume kile ambacho Mungu aliwapeleka ama alimpeleka na kipi alichokifanya kule, Mungu alimsaidia kufanya nini na nini. Na hatimaye baada ya kutoa ripoti hiyo, tunaona wanampa mkono wa shirika. Wametambua kwamba wao wameitwa kwa watu waliotahiriwa, maana yake Wayahudi, na Paulo aliitwa kwa watu wasiotahiriwa, yani watu wa mataifa kipindi hicho. Amina. Kwa hiyo na sisi moja kama kanisa la Vuka Yordani, ambaye mtumishi huyu amekuwa pamoja nasi hapa, amekaa kama mshirika, na hatimaye baadaye anapanda ngazi ya kuwa mtumishi na akapanda ngazi ya kuwa mwinjilisti, kutoka mshirika kuwa shemasi, kutoka ushemasi kwenda kuwa mwinjilisti wa kanisa. Kwa hiyo namba moja, tumeamini kama kanisa kuwa Mungu amekuita wito wa kufungua kanisa na kulilea huko Morogoro. Tumeamini hayo kwa sababu ya ishara ambayo baada ya Mungu kusema, Mungu anaweza akasema, lakini ikasema ungojee wakati. Na wakati ulipofika tukaona ni wakati huu, akaenda. Na ndio maana alipoenda tukaona Mungu akijifunua na kuthibitisha kwamba kile alichomuitia kule, sasa roho za watu zinapatikana kwa maana ya kanisa. Amina. Na mstari wa 7 inadhihirisha, mstari wa 7 anaeleza walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya waliotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa na mimi kama wasiotahiriwa. Kwa hiyo ndugu yetu amekabidhiwa injili kwa ajili ya roho za watu ili kumwakilisha Mungu hapo katika mji wa Morogoro. Amina. Na sisi tutakachofanya, tutakupa mkono wa shirika. Mkono wa shirika manake tumetambua wito wako, tumetambua Mungu amekuitia nini, tutakutakia mema, nenda na Mungu akawe pamoja na wewe. Amina. Ndio. Ili Mungu akakuongoze na kuyafanya yote ambayo yeye alikuitia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tukishasema hivi na kuthibitisha kwamba tutakupa mkono wa ushirika, sasa nataka tukuwekee mikono. Wakati tunakuwekea mikono ya kukubariki, tasoma neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20. Matendo ya Mitume sura ya 20 sasa. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28. Mstari wa 28 peke yake. Biblia inaandika nasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Umesikia maneno hayo? Huyu ni Mtume Paulo wakati anawasimika watumishi ambao Mungu amewatenga, wakaenda wakasimama mahali Mungu alikotaka. Paulo alipokwenda pale, angalia Mungu anavyoongea kupitia kinywa cha Paulo. Anasemaje? Tunza nafsi yako na lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua nini jamani? Kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo cha kwanza, Mwinjilisti Maeda pamoja na mke wako mtajitunza nafsi zenu. Kujitunza nafsi yako ni kuwa safi wakati wote moyoni mwako, ili Mungu apate nafasi ya kupita kila wakati, wakati unaofaa na wakati usiofaa. Mungu ni roho, kwa hiyo anaangalia moyo, anaangalia roho yako kila wakati. Uwe safi moyoni mwako, ili unapoinamisha kichwa chako kumuomba yeye, ndio awe majibu yako kwa ajili ya roho za watu.
Amina. Namba 2, Roho Mtakatifu ndiye alikuweka ili kuwa mwangalizi ama msimamizi wa kanisa. Hivyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ile ya 4 mstari wa 23 na 24, asema wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, maana Mungu ni roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuweka wewe, maana yake Mungu amekuweka, amekupa dhamana hiyo. Kwa hiyo hilo lazima utambue siku zote, hata kama utapata watu wazuri, watu wakorofi, watu wanaokunyenyekea, watu matajiri, watu masikini kabisa, watu wa kiwango cha kati. Sikiliza, usivutwe kuangalia watu na mali zao, mwangalie Mungu na kusudi lake kwa ajili ya watu wake. Hilo siku zote. Chochote ambacho utatendewa na watu, ukawa majibu Mungu akakutumia. Wanaweza kukupa chochote, wanaweza wakakutukuza, hata wakikusifu. Wakikusifu moyoni mwako kataa hiyo sifa. Moyoni mwako kaanguke mbele za Mungu, umwambie Mungu ni wewe wanakusifu wewe. Usitekwe na mtu yoyote, ama kwa usomi wake, ama kwa pesa yake, ama kwa mali yake, ama kwa maskini wake, bali utekwe na Mungu kwa ajili Mungu ana watu hao, umsikilize namna kumwakilisha kwa ajili ya wale watu. Kwa sababu unapewa dhamana na Mungu chini ya mbingu kuwa msimamizi wake, kumwakilisha. Sio kitu cha mchezo. Ni kitu ambacho natakiwa umeamua moyoni mwako. Si ya kitu ambacho cha sifa, ni kitu cha kuogopa. Namba B, upate kulilisha kanisa lake Mungu. Amesema ili upate kulilisha kanisa lake Mungu. Maana yake nini? Kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 7b na c anasema watapanda madhabahuni pangu kwa kibali changu. Usikubali hata kama zile roho umepewa na Mungu. Usikubali kupanda madhabahuni huna ujumbe kutoka kwa Mungu. Usione kwa sababu wewe umekuwa ni mchungaji, ni pasta, na mke wako ni mama pasta. Kwa hiyo unaweza kusimama saa yote unavyotaka, ukanena unavyotaka, unavyojisikia kwa kutumia maandiko. Hautafika mbali. Siku zote ukasimame madhabahuni, baada ya usiku kucha watu wamejifunika blanketi zao, wewe unalia na Mungu ili akupe neno linalotoka kwake kwa ajili ya roho za watu. Maana hilo ndio litakufanya Mungu akuheshimu. Kwa nini? Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 4 inasema hivi, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa nani? Mtu hataishi kwa mkate tu, maanake kwa mafanikio tu, ila kwa kila neno litokalo wapi? Kinywani mwa Mungu. Kwa hiyo usiende ukatumia maandiko matakatifu haya. Matakatifu haya yameua uungu wa Mungu, yamejenga dini. Nenda ukamsikilize Mungu, atakupa neno lililo kwenye maandiko matakatifu. Hilo kilichukua linakuwa neno la Mungu, lina ufunuo, lina nguvu, linasema na roho za watu. Na kutoka hapo Mungu atapata nafasi kwenye roho za watu, na wewe utakuwa ni chombo kinachofaa kumwakilisha Mungu duniani. Ndio maana watasimama madhabahuni pangu kwa kibali changu. Kwa hiyo madhabahu ni ya Mungu, ukasimame kwa kibali. Kibali kipi? Uwe Mungu amesema na wewe kabla, kwa ajili ya roho za watu. Na Mungu ukimtegemea namna hii, hutaangalia makosa ya watu, hutaangalia historia za watu, wewe utamwangalia Mungu anasemaje wakati huo kwa ajili ya roho zao. Maana wako wengine ambao wanaangalia mazingira. Wanafundishwa kwenye vyuo, tunafundishwa vya theolojia, unaangalia namna kusimama, namna kukaa mbele ya watu, namna kusoma psychology za watu. Usifanye namna hiyo. Wewe unamwakilisha Mungu. Hata kama unaambiwa mtu fulani yuko hivi na hivi na hivi, na wewe ukajua kibinadamu, usiende na hilo mbele ya madhabahu. Nenda mtafute Mungu, sikia anachosema, nenda na hilo la Mungu juu ya kanisa. Kwa sababu ukifanya namna hiyo, Biblia inasema neno kama hilo ndilo humleta Mungu ndani ya mioyo ya watu wanapomsikia. Na ndio imani inaumbikaga ya watu kumuona Mungu. Wanamuonaje?
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa ukimsikia Mungu anachosema na akakupa lile neno, akakupa na ufahamu na ufunuo wa lile neno, utakapolisema ndani ya watu, Mungu anasema na roho zao kupitia kinywa chako. Na kutoka hapo watu wale watatoka wameumbika imani. Hata kama kuna kitu beria ya kiasi gani, watu wale watapita kwa sababu Mungu amesema na wao. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki kwa kuyasikia haya. Haya ni maelekezo na maonyo, kwa sababu umepitishwa ngazi nyingine. Unaenda kumwakilisha Mungu. Huwezi kumwakilisha Sumbe, unaenda kumwakilisha Mungu. Kwa mwangalifu sana na mke wako. Na mama, kama we ni msemaji, ni mtu wa umbea, ni mtu wa udaku, kinywa chako kinyamaze kimya, utakaa nyuma ya Maeda. Usimtangulie Maeda mbele, ndipo kanisa ile litastawi. Lakini ukiwa na wewe mama unataka na wewe kimbelembele uonekane, wewe hujaitwa, wewe umeitwa kumsaidia. Aliyeitwa ni huyu. Wewe tangulia mbele, hata kama kuna vita, kuna baraka, yeye atangulie mbele, wewe kaa nyuma yake, utakuwa salama siku zote. Kanisa, simama, simama, tuwabariki watu hao. Tapiga magoti hapa. Tafadhali Mama Askofu pamoja na mchungaji Laki, njooni hapa tuwaombee watu hawa baraka. Na tunaenda kukusimika, na kwa sababu umetokea kanisa hili, shirika la Grace Evangelical Church ama kanisa la Grace Evangelical Church Tanzania lina utaratibu wake, lakini kwa kuwa umetokea kwenye kanisa hili, tunakuwekea mikono ya kwanza, mikono ya kwanza ya utumishi ya kukutambua, lakini kusimikwa rasmi kitaifa, kwa maana kuwakilisha kanisa letu la Grace, utasimikwa kiparish kwa ratiba ya kitaifa. Lakini sasa kwa sababu ni mtoto wetu, tunamwekea ulinzi, tunamwombea baraka ili Mungu aende pamoja nao. Na najua mke wake mara nyingi bado yuko kazini, lakini watakaa na Mungu atawasaidia. Pale atakapokaa vizuri, wataweka taratibu na mke wake, lazima wafuatane kwenye huduma hii na mke wake. Na Mungu atawatunza, Mungu atawalea. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, uliyejaa rehema na neema, uliyejaa matendo makuu, ninamuinua mtumishi wako Mwinjilisti Emmanuel Maeda. Ulimtenga kama mwinjilisti na sasa umemwongezea mafuta ya kuliongoza kanisa. Kwa hiyo anakuwa mchungaji. Mungu, namsimika mchungaji huyu kutoka sasa, mbingu zako zikawe wazi kwa ajili yake. Mfunike kwa utukufu wako, mtumie kwa uwezo wa neno lako. Anapokulilia, anapokaa mbele zako, mbingu zifunguke, umwelekeze jinsi ya kuliongoza kanisa lako kwa neno lako, ukimpa maneno ya kuinua kanisa, kuonya, kubariki, yote uliyokusudia, lakini kwa uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Akakusikia kwa uwazi, ukimlinda kwa kila anga na ardhi na mahali popote anapokula, anapokunywa, anapolala. Mungu anapoingia na kutoka, uungu wako mfunike, maana ni mtengwa wako. Tunambariki na kumuinua mikononi mwako, na achilia uungu wako juu yake, maana tumekubali umemtenga kwa utukufu wako. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Jesus mighty name. Funike na uweza wako na nguvu zako mke wake, kimlinda na kumfunika na uweza wako. Na kutoka sasa, kwa sababu unawatenga kimadhabahu, ufalme wote wa adui usipate nafasi dhidi yao, wala malango ya mauti isipate nafasi dhidi yao, usiku na mchana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Simama.
Mungu atatembea pamoja na wewe. Usijidharau, Mungu atakuongoza, atakulinda, atakutumia kwa ajili ya utukufu wake. Na kutoka sasa tunamtangaza mtumishi wa Mungu Emmanuel Maeda kuwa ndiye mchungaji wetu halali anayeongoza kanisa liloko Morogoro. Amen. Barikiwa sana. Barikiwa sana. Barikiwa sana. Barikiwa sana. Barikiwa ume. Barikiwa sana. Barikiwa sana. Naweza kwenda kukaa. Tumpe Yesu makofi wanapokwenda kukaa. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wake mchungaji Emmanuel Maeda. Na namuita mchungaji maana tayari tumemsimika. Namshukuru Mungu sana. Na mimi sikutaka niongee chochote wakati yuko kule Morogoro. Lakini nilichoshangaa, maana kuna kitu nilikuwa naangalia nione. Hebu ngoja niangalie Mungu anafanya nini na huyu mtu. Na najua tulitoa fedha zetu hapa tukajenga lile kanisa, si ndio jamani? Mungu awabariki sana, na tukalipa kodi ya kule na tukajitolea na kila kitu kikakaa vizuri. Lakini nilikuwa namwangalia yeye, nikamwambia Mungu, nataka nisikie unavyomuongoza. Akawa sadaka ikitoka Jumapili hatumii. Fungu la 10 linatoka, ananipa ripoti. Anatuma message, anasema leo tulikuwa watu 8, watoto walikuwa sijui 9. Na sadaka zilizotoka limetoka shilingi elfu sijui 5, sijui 7, na fungu la 10 imetoka sijui 7,000, sijui 8,000. Anasema naomba kuwasilisha. Alafu simjibu, na nyamaza. Jumapili inayofuata anafanya hivyo hivyo. Jumapili inayofuata nikanyamaza tu. Mpaka hii ya juzi amewasilisha. Tulikuwa sijui washirika waliojiunga sijui wako 10, na watoto wao sijui wako 10 na ngapi, sadaka zilizotoka sijui 5,000 na zilizotoka sijui fungu la 10 sijui ngapi. Akasema naomba kuwasilisha. Siku moja nikamuuliza, unatumiaje hizo sadaka? Akasema hapana, situmii baba. Kwa hiyo umeziweka? Nikanyamaza. Mpaka leo, Maeda, umetumiaga hizo sadaka au zipo? Hajawahi kutumia. Kwa hiyo hajawahi kutumia. Iwe ni fungu la 10 ama sadaka inayotolewa, hajawahi kutumia. Mpe Yesu makofi. Nikamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu nimeona moyo wa mtumishi wako unavyomuongoza. Kwa sababu moja, tulimtuma kwa sauti ya kwanza Mungu aliposema wakati umefika. Ameenda na kanisa hili limemtia moyo. Kila wakati limemtia moyo, lakini hatukuwa tumemruhusu kutumia. Na ni kipimo kwa Mungu kwa watumishi wengi sana. Kwa hiyo mpaka sasa hizo fedha zimekaa. Sasa nataka nikwambie, sasa umekuwa mchungaji, zile fedha za sadaka utatumia na kanisa lako mnavyoona za sadaka, mnavyopanga na kanisa lako. Lakini fungu la 10 litakuwa la kwako. Unakata sehemu ya 10 unaituma mahali husika, alafu ile inayobaki wewe tumia, maana sasa ni pastor. Mungu akubariki. Yesu makofi. Tumebarikiwa. Sasa nimuinue tena asimame hapa tumwage. Si ni sawa? Ndio. Samahani pastor na mama pastor, tafadhali simameni hapa.
Amen. Sini baraka jamani. Tuwatakie kila laheri, tumewapa mkono wa ushirika. Mungu akawe pamoja na wao. Na ninaomba mumfungie hiyo hela Mama Maeda, wataenda kuhesabu na mume wake wakiwa wametulia nyumbani. Si ni sawa jamani? Kwa hiyo Maeda kama ana neno la shukurani aseme. Naomba mic tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, naomba nikushukuru sana.
Okay.
Baba Askofu, naomba nichukue fursa hii nimshukuru Mungu, lakini pia Baba nikushukuru kwa malezi mazuri ambayo umenilea na mambo mema ambayo umenitakia. Ninajua hizi fedha zimetoka kwa sababu Baba ulinisemea, ulisema mambo mema kwa ajili yangu, ulinitakia mema. Nashukuru sana kanisa, namshukuru mchungaji, nashukuru mzee kiongozi, wazee wa kanisa, mama askofu, Mungu akubariki. Baba, ninakiri kwamba mimi nitaendelea kuwa chini yako. Hata ninapokuwa kule Morogoro, ninajua kabisa wazi kwamba lile kanisa ninalikusanya, lile kundi la Mungu, ili Baba wale watu siku moja uwafungue mwenyewe, uje Morogoro. Na wakati mwingi mimi nitakubali kuwa chini, nitaendelea kuwa chini. Wakati mwingi ninawaambia wale watu wa Mungu, yuko mtumishi wa Mungu ambaye ninajua ninapokuwa chini yake Mungu atajitukuza tu, atawasaidia watu wake. Na mimi niko tayari, ninaendelea kukaa chini yako Baba, hata nikienda Morogoro mimi nitaendelea, wewe utaendelea kuwa baba yangu.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Barikiwe sana. Asante sana. Hii jambo zuri. Amen. Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Baba Askofu, lakini naomba namshukuru Mungu. Leo naomba nimshukuru Mungu kwa mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, ninamshukuru Mungu kwa kunipa wazazi sahihi wa kiroho. Kwa nini nasema namshukuru Mungu kwa kunipa wazazi sahihi wa kiroho? Kwa sababu mimi niliokoka mwaka 2006, na nilipookoka mimi nilikuwa mvuta bangi, tena niliyeharibikiwa kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Lakini chini ya baba askofu na mama askofu, neno la Mungu likapita kwao, likaja kwangu, likanisafisha na kunisafisha, na hata leo mwana wa Mungu nikisimama mbele yako mimi sio mvuta bangi tena. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hao wazazi. Wamenilea, si kwamba mimi nilikuwa mkamilifu. Kuna wakati nilikuwa nakosea, kuna wakati nilikuwa napita kwenye maeneo mabaya, lakini wao wakanilea kwa neno la Mungu, wakanisaidia, wakanikemea pale palipostahili kukemewa, wakanionyesha ule upendo wa kweli. Mungu aliye ndani yao ni Mungu wa upendo. Kweli nina kila sababu sana. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Siku ile Jumapili nilishindwa hata kulishukuru kanisa kwa sababu hasa ya moyo wangu ulikuwa umejaa machozi ya furaha. Kwa sababu kiuhalisia, ngoja niwaambie wana wa Mungu, kuna makanisa mengi watu wanaenda wakiwa na vipawa, watu wanaenda wakiwa na makusudi mazuri ya Mungu, lakini yale makusudi ya Mungu yanaenda na yanaharibiwa. Lakini sio kanisa hili. Kanisa hili ukija mahali hapa, mwana wa Mungu, Mungu anainua vipawa, anakufanya unakuwa mpya. Ndio maana siku za nyuma mtumishi wa Mungu alikuwa anasema Wewe kama uchumi wako umeharibika, ukija hapa unakuwa salama, unarejeshewa tena, kwa sababu ukweli Mungu amewatumia hawa wazazi kwa namna ya ajabu, hasa kwa ajili ya maisha yangu. Watu wa siku za nyuma, watu ambao wa muda mrefu kidogo wanafahamu historia ya maisha yangu. Sikuwa hivi nilivyo, wana wa Mungu. Nililetwa hapa kanisani na mtumishi wa Mungu Daudi Mbaruku. Alinipeleka nyumbani kwa baba askofu na mama askofu. Nikatubishwa pale sebuleni kwao, wakiwa kwenye chumba na sebule. Bwana Yesu atusaidie. Kweli wakanishika mkono. Mama, ninakushukuru. Mama askofu, Mungu akubariki. Baba askofu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Kuna siku moja, wana wa Mungu, mapito ni mabaya, mapito yanaumiza. Kuna siku moja nakumbuka niliwahi kwenda kwa baba askofu nikiwa nimeharibikiwa. Nilikuwa na maisha mabaya. Nilienda kwa baba askofu nyumbani kwake. Sijui kama mama anakumbuka, lakini sitakaa nilisahau jambo hili. Nilienda nyumbani kwao nikavua viatu hivi. Niliingia ndani, miguu yangu ilikuwa inanuka. Lakini baba yangu, baba askofu, hakunikimbia. Kuna watakatifu niliwakuta pale walinikimbia, lakini yeye alinikumbatia namna hii. Wana wa Mungu, nawaambia ukweli, mahali hapa ni mahali pa sawa. Kijana, kama una kipawa, kama una huduma, sikiliza, nyenyekea hapa, utafika tu. Mungu atakufikisha mahali unataka. Madhabahu hii, ngoja nikwambie, nilipookoka nikakutana na vita vibaya, nikaanza kufuatiliwa na roho za uasi. Bwana Yesu anisaidie, Bwana atusaidie. Nikakutana na roho za uasi, watumishi mbalimbali wakawa wananikaribia, wananiambia njoo kanisani kwetu, tutakufungulia kanisa. Wengine wananiambia tutakufungulia kanisa la bati 200, tutakujengea kanisa, njoo kwetu. Lakini nikasema mimi sitakaa ni msaliti Askofu Sumbe, kwa sababu ninajua alikonitoa. Kupitia yeye Mungu amenitoa mbali. Nikawa kila jambo nikikutana nalo namwambia baba, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Ananiambia mwanangu, usiogope, Mungu atakusaidia, Mungu atakutetea. Alinibeba kama mtoto wake. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana. Mwana wa Mungu, nataka nikwambie, nyenyekea tu hapa, nyenyekea tu, nyenyekea tu, wewe nyenyekea, wewe nyenyekea, hata kama unajiona vipi, hata kama unajiona unajionaje, unajiona huna kitu, utakuja kuwa na kitu. Baba yangu alinilea na ndivyo anavyokulea wewe. Cha msingi ukikubali na kutii sawasawa na kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari ule wa 18, 19 na 20, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Leo wana wa Mungu, siku ya Jumapili mlichokifanya kwa ajili yangu, kwa kweli ninamshukuru Mungu sana. Nikushukuru baba askofu, ninakushukuru sana baba. Mama askofu, mama yangu ninakushukuru.
Barikiwe.
Hawa wazazi kwa kweli, mama ninakushukuru sana, nakushukuru. Umenisaidia mambo mengi. Umenivusha mahali ambapo nisingeweza kuvuka. Mama mchungaji Laki, nakushukuru mama. Baraza la wazee nawashukuru. Naomba niseme hivi, kanisa, ninawashukuru kwa kile mlichokifanya Jumapili kwa ajili yangu. Taendelea kuwa kumbukumbu ya mimi kuendelea kunyenyekea kwa Mungu. Takuwa kumbukumbu ya mimi kuendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Na baba, ninakiri kwamba kwa kweli mmenipa shauku kubwa ya kuendelea kumpenda Mungu na kumtumikia kwa uaminifu. Ninawashukuru sana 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 sana.
Amen.
Ninawashukuru sana.
Amen.
Namshukuru sana mke wangu. Mara nyingi nimemwacha toka mwezi wa 5, nimemwacha, amekaa na watoto, amekaa na familia vizuri, amewasaidia watoto, watoto wamekuwa salama. Ninakushukuru sana mke wangu. Lakini naomba nikuombe mama, tumtumikie Mungu kwa uaminifu.
Mpe Yesu kabisa makofi Bwana. Asante sana.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Najua siku ya Jumamosi naweza nikarudi kule Morogoro. Naomba niwaambie, tuombeeni. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki sana, nikutakie wakati mwema. Na baba, hakika nitaendelea kukuheshimu kama baba yangu.
Asante sana.
Mama, nitaendelea kukuheshimu kama mama yangu.
Barikiwe sana.
Mchungaji Laki, nakumbuka mama, maeneo mbalimbali ulikonivusha. Mungu wa mbinguni akubariki. Nitaendelea kukuheshimu kabisa. Kanisa nitaendelea kuwaheshimu sana. Nikija hapa mimi ni ndugu yenu.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Asante sana. Mungu awabariki jamani. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao Mungu sasa amewatenga, wanakwenda Morogoro, na tayari Jumapili tuliwaaga, na tayari kanisa la Morogoro tumeshalijenga la bati nadhani kama 50, na tayari kuna roho za watu ziko hapo. Amina. Asante sana. Tumpe Yesu makofi. Najua furaha inapozidi moyoni hata maneno yanapelea. Ndicho ambacho kiko kwa ndugu yetu. Ni mtumishi mwaminifu kabisa. Alikuwa ni mwinjilisti hapa kanisani, ndio. Wakati alipopata wito nilielezea, niliweka gari yangu mafuta, nikamwambia umepata wapi wito wapi? Morogoro. Na mimi nilipopata nafasi ya kumwomba Mungu akanihakikishia ni kweli. Niliweka gari yangu mafuta, tukaenda mpaka naye Morogoro, tukakaa siku 3. Kazunguka ile eneo mpaka alipoona mwelekeo, tukarudi. Nikamwambia ngojea wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ulipofika akaondoka kwenda. Kwa hiyo Mungu ni mwema, sema amina. Pe Yesu makofi kabisa.